Asante. Ukitaka kumshinda mtu inabidi umjaze hofu, na ndicho kitu ambacho Chama cha Mapinduzi kinafanya sasa hivi. Mimi nadhani wapinzani walitakiwa wamshangilie sana Nape kwa kutoka hadharani na kuanza kuzungumza mambo ambayo huwa wanayafanya, ambayo sio siri, yanajulikana. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika kama wazungumzaji waliopita ni kutia wananchi hofu kwa wewe thamani ya kura yako kwetu sisi hatuithamini kwa sababu haiwezi kutangaza mshindi. Mtu unajipanga ukiwa unajua thamani ya matokeo ya kile ambacho unakwenda kukifanya, na ndio hapo watu wengi ambao hawajui thamani ya kura ambayo wanakwenda kuiweka kwenye lile sanduku. Ukiwa unafahamu thamani ya kitu unakilinda. Mara nyingi watu wakishapiga kura wanazuiwa wasilinde zile kura zao. Mtu unapiga kura unaambiwa usogee mita 100 au mita 200 au mita 300, kama vile hufahamu thamani ya kile ambacho umeweza kukipigia kura. Na kutokufahamu thamani ndio huku ambako sasa hivi kunaendelea kwa okay, unaweza ukaambiwa tu kura yako haina thamani, nilikuwa natania, nilikuwa nafanya hiki. Hatuwezi kuwawajibisha kwa sababu hatutambui thamani yetu kwa hawa ambao tumewaweka madarakani. Ndio maana wanasahau dhana halisi ya wao kuwepo pale. Unajua kiongozi kama mbunge ni mtumishi wetu, kiongozi kama waziri ni mtumishi wetu. Tumemweka pale ili aweze kuwakilisha sauti zetu, na katika nafasi ambayo tumewaweka ndio hizo ambazo walitakiwa wawajibike kwetu kuhakikisha kuwa yale ambayo ni matakwa yetu yanafanyiwa kazi. Lakini sasa hivi wanasahau na wanatoka katika dhana ya uongozi wanakwenda kwenye dhana ya utawala, kwa sababu uongozi ni kufanya yale ambayo ni mahitaji ya wananchi. Sasa mimi naomba nirudi kwenye ni kitu gani kifanyike sana sana. Nadhani tukijikita kwenye solution ndo tutaenda vizuri, kwa sababu haya yote matatizo ambayo tunaweza tukayazungumza yanafahamika. Nini kifanyike? Tanzania tuna vyama vingi vya upinzani, lakini inasikitisha kuwa hawana strategies. Hawana strategies za kukaa na wananchi na kuwaelimisha wananchi kitu gani ambacho wanatakiwa waende nacho. Sasa hivi tunaona kuwa uchaguzi umekaribia, CCM wanarudi kwenye majimbo, wanaangalia, wanatumia umaskini wa wananchi kama mtaji. Sasa hivi kuna kila mkoa, kila jimbo kuna mabonanza, na ndio strategy rahisi sana ambayo CCM wanaitumia. Vijana kwa vile hawana ajira, wakiambiwa ukicheza bonanza hapa, ukitoka hapa utatoka na shilingi 20,000, mshindi atapata ng'ombe, watagawana, kuna t-shirt, kuna zawadi mbalimbali ambazo ni rushwa za kiuchaguzi ambazo zinaendelea kupitia haya mabonanza. Lakini vyama vyetu vingine vya upinzani kuanzia Chadema, ACT na vingine vyote vimepoza. Tunashukuru Chadema juzi wamefanya hii 255 katiba na nini na nini, lakini je, ni strategy sahihi ya kuendea uchaguzi? Hayo ndo maswali ambayo mimi nilitegemea vyama ambavyo ndio tunategemea kuwa mbadala ya kuwafanya CCM watende yale ambayo wananchi wanatakiwa watende, wangetakiwa wafanye. Wajua wananchi wanataka nini. Sasa hivi tuna ukosefu wa ajira kila sehemu, mfumuko wa bei ambao haueleweki, ambao huu ndio unatakiwa uamshe wananchi watambue kuwa hawa ambao wanasimama mbele ya hadhara na kutukana wananchi. Unajua mtu anapokuambia kuwa wewe kura yako haina thamani na mimi naamka asubuhi saa 11 kwenda kupiga kura, ni matusi ya moja kwa moja. Ni matusi ambayo mtu anakuambia you can do nothing. Inajenga hasira. Lakini vyama vya upinzani vitatumia tu hako ka loophole kwa Nape amesema hivi, Nape amesema hivi, rais hatamwajibisha. No. Turudi kwa wananchi, tuwaambie wananchi, sisi tutafanya 1 2 3, sisi tutafanya hiki na hiki na hiki, na thamani ya kura ni nini. Unajua I think ni yesterday kulikuwa na space ya aliandaa Caro, alitamka neno moja, the value of the voters, ile thamani. Right, kila mtu angefahamu thamani ya kura yake, tusingefanyiwa mchezo wowote ule ambao unaendelea. Tutarudi kuangalia katiba, tutarudi kuangalia tume huru ambayo sasa hivi imebatizwa, badala ya kuitwa tume huru ya uchaguzi, badala ya kuitwa tume ya uchaguzi imeitwa tume huru. Yaani ni kama mimi naitwa Hansi, niambiwe kuanzia leo utaitwa Mr. Hansi and so on and so on, lakini I will remain the same Hansi. Sasa tukiachana na hayo mambo ambayo tayari tushayafahamu na madhaifu yake, polisi hawatabadilika, mahakama haitabadilika, tume haitabadilika kwa kubadilishwa jina. Sisi wananchi ndio tunatakiwa tubadilike, Ndio maana unakuta hata Kenya hawa wanaoingia barabarani wamegundua kuwa wao ndio wanapaswa kubadilika kwanza. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania tunapaswa kubadilika. Hatupaswi kubadilika kwa kutaka vurugu, no. Tunataka kubadilika kwa kufahamu thamani ya kile ambacho tunakwenda kukiweka kwenye sanduku la kura. Ukiifahamu hiyo thamani utailinda. Ukiilinda kura yako, hakuna mtu ambaye anaweza kuichezea. Hakuna mtu ambaye ataweza kubadilisha matokeo. Anayesoma anafahamu, nafahamu raia wanafahamu thamani ya kile ambacho tayari wameamka asubuhi kupanga foleni na kupiga kura. Nikibadilisha hapa kitaleta shida, kwa sababu hao waliopiga kura wanafahamu thamani ya kile ambacho wamekiweka kwenye ile box. Wanafahamu thamani ya yule ambao walitaka awaongoze, sio awatawale. Maana tunatawaliwa siku hizi na bahati nzuri au mbaya, na wanajidhihirisha kuwa ni watawala badala ni viongozi. Kama mtu anaweza akawa mwenyekiti wa UVCCM akasema anataka X ifutwe na akaipa serikali wiki ngapi, I didn't read that vizuri. Mtu anatoa kama kiongozi wa UVCCM anaweza akaiamrisha serikali na serikali ikasikia. Inatia hasira kidogo, na naomba sana wale ambao wana hizi platform turudi huku kwa wananchi, tuwaeleweshe kuhusu thamani ya kura. Thamani ya kura. Mtu akifahamu thamani ya kitu anakilinda. Mimi kwa mfano, kama mimi nafahamu thamani ya mke wangu, siwezi kuruhusu mke wangu akachezewa. Kwa hiyo ukifahamu thamani ya kile ambacho wewe unakiweka kwenye lile sanduku na thamani ya kile ambacho unakihitaji kutoka kwa mtu ambaye unamchagua, na matokeo haya ambayo tunakuja kuyatangaziwa, nadhani mpaka sasa hivi tungekuwa tumepata maendeleo yale ambayo tunayahitaji kwa hawa watu ambao tunawaweka madarakani. Leo hii watu wanatekwa, unasikia kuna mtoto jana Dodoma alipotea, amekutwa amekufa. Polisi hawana majibu ya moja kwa moja. Ukimsikiza waziri wa mambo ya ndani anazungumza, anasema kesi zilizoripotiwa kwake ni chache. Inasikitisha kwa kweli, inasikitisha. Lakini ni kwa sababu kuna mgawanyiko kwanza wa hivi vyama vya upinzani ambavyo labda vitu vingeweza kuwafanya CCM wakaelewa, na CCM wanalielewa hilo, na ndio maana wamezidi kuendelea kupata kiburi. Hivi vyama vya upinzani, vijana sana sana vijana wa vyama vya upinzani wanatakiwa watengeneze platform moja yenye lengo moja la kuwaunganisha Watanzania wafahamu thamani ya Utanzania wao kwanza, ili waweze kuendea uchaguzi au waweze kuendea mfumo wa kuweza kuwaweka viongozi ambao watakuwa na maslahi ya Utanzania, sio na maslahi ya chama. Tukiendelea kuweka vyama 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 mbele, ndio hivi viburi ambavyo vinatokea. Unakuta akisimama Nondo atazungumza maslahi ya chama chake, sio maslahi ya Watanzania. Hata kama atapenyeza vitu viwili vitatu vya maslahi ya Watanzania, lakini vitakuwa vingi ni kwa ajili ya chama chake. Akisimama huyo UVCCM atazungumza madudu au atazungumza vitu ambavyo vina maslahi ya chama chake. Akisimama wa Chadema the same, akisimama wa Chauma, akisimama chama chochote atazungumza maslahi ya chama kwanza. Ule Utanzania unapotea. Maslahi ya Tanzania yakiwekwa mbele, hatutakuwa na uchama, hatutakuwa na chama. Kwa hiyo mtu anaposimama akazungumzia swala la mtandao wa X kufungwa, ni kwa sababu haweki maslahi ya Utanzania mbele. Hajui kuna ajira ngapi kwenye X, hajui kuna biashara ngapi zitaathirika kwa huo mtandao kufungwa, kwa sababu ameangalia maslahi yake na sio maslahi ya Utanzania. Kwa hiyo mimi sitazungumza mambo mengi, lakini ili tuweze kuendea au kujipanga kwa ajili ya uchaguzi unaokuja ambao CCM wamejinafasi kuwa wana mbinu mbalimbali za kuiba kura, ni muda mwafaka wa taasisi, wa vyama vya upinzani vingine kutengeneza platform ambayo itawaunganisha Watanzania towards au kuelekea kwenye Utanzania, kuupenda na kuweka Utanzania mbele, ili kuweza kuweka viongozi ambao watakuwa na Utanzania badala ya kuweka maslahi binafsi. Nadhani kwa leo niweze kuweka hayo mawili matatu mbele ya mjadala, na nashukuru sana shangazi.